Mpenzi wangu naahidi kuwa kama bahari inayopokea maji ya mito bila kukinai. Mpenzi wangu naahidi sitokinai pendo lako, nitalipokea na kulienzi milele. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuaminiana, nami mpenzi nimekuamini. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu. Kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote, tupeane penzi bila choyo chochote na bila hiana kwetu sote. Elewa, penzi ni chombo kinachotuunganisha, ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu miwili iliyo thabiti.
Aisee, hii picha inanikumbusha mbali. Siku ya ndoa yetu tuling'aa, tukameremeta, kila mtu alitabasamu. Nikajua ndoa hapa sasa, ndoa ni mteremko. Kumbe ndoa ndoano, kumbe ndoa ni ngumu kupita maelezo. Nilikuwa najua wenye ndoa wanafaidi, walioolewa wanafaidi. Kumbe kuna matatizo yaliyojificha chini ya kapeti. Sema ndio kila mtu inakuwa siri yake. Aisee. Yaani sasa hivi viapo vyote vya kanisani tulivyoviapa siku ile vyote vimeisha ishia hewani. Kila mtu amekuwa mpalala mpalala, mpulula mpalala, kila mtu yuko kimpango wake. Sasa hivi tumebaki tunaviziana viziana tu.
Kama nyota na mwezi vilo mwanana.
Ah.
Ha! Ha!
Nagaramiaga mambo ya chakula. Ah.
Hata kugharamia ndio ubebe ugali wote huu.
Eh? Ah, usipangiwi. Unipangie leo, unipangie mimi. Haya, tuna siku ngapi nimepika nyama mndani? Si ndio leo nimebahatisha kuku kwenye jalala fulani sijui kwa peke yake. Ah.
Ndio napiga matonge haya, mimi nitashiba kweli hapa.
Eh? We.
Nikikabwa, hey.
Ha!
Wow. Ha?
Sasa unasogeza huko, mimi sijachukua hata nyama hapa.
Uchukue nyama. Haya, mimi nimepiga tonge ngapi mpaka nimekuja kuchukua nyama sasa hivi. Nimepiga tonge 20 kwanza hivi hivi, nyama baadaye.
Mbona tunapiga sawa kwa sawa?
Ah, we, tena wewe.
We, mbona nanyanyasika humu ndani?
We.
Huyu mwanaume gaidi huyu. Huyu gaidi wa kimataifa kweli.
Kaidi.
Ha! Ah, nakula na mimi nyama hapa we.
We mzuri we. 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 Ha.
Kahaja huko.
Unahama kesho. Kesho unahama. Nakuhamisha kesho.
Nyama niende wapi?
Ha?
Unaumwa nini? Niame.
Unajua jalala lingine nimeokota kuku hii?
Ya nani huu? Mimi kwamba umeokota jalala gani? Ya nani huu?
Ah, we.
Mama, mama.
Ala.
Mbona nateseka maeneo haya?
Tena wewe.
Mama, mama. Kwa ina maana walinyege kumietu kuti kuiza nkundeza unani vindu vyako.
Eh, hivi ndio vyangu hivi.
Ha!
Upirike.
Hey.
Eh.
Kwa ulinioa ili uje unisimangie chakula chako.
Sana sana. Eh.
Mimi nateseka na simango kwa ajili ya chakula.
Eh.
Kula chakula chako, shiba mwenyewe sasa.
Ha. Ha. We.
Kula ushibe.
Ha. We. Ha. Safi. Safi sana. Eh, zira. Una zira umechanga. Kazile ulikochanga. Kazile ulikochanga. Ukazile ulikochanga. Zira kwangu. Safi. Safi. Uzile na kesho. Sawa.
Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia.
Ndio utaratibu wetu wa Kiafrika, eh? Hata kwa hali ya akili ya kawaida, mtoto na siku chache tu ndo ana ndoa yao, hata suti hazijapauka, hata kupauka, hata vumbi tu iliyokuwa bado imo. Kweli leo nasema nataka kwenda kusalimia mwanangu.
Huyo Kinyambe si nimemzaa mimi? Kwani kwenda kuna matatizo gani?
Kuna mtoto anafyatuliwa? Hakuna mtoto anayetotolewa. Na kama umemzaa wewe, utakiwa wewe ndio wa kwanza kuwa na hekima na busara. Wewe juzi tu hapa leo nataka uende kufanya nini?
Basi mzee.
Bora nenda, watoto hata wana familia sema kwenda kumsalimia hata mjukuu wao. Siku mbili tatu tu nataka kwenda. Una jambo gani? Hivi uoni kwamba itakuwa ni jambo la kushangaza hata upande wa wenzetu wa pili, upande wa mwanamke, hata majirani wanakuta mama na umekasana, nenda kwa mwanangu, wanakuta nakaa pale wenzako, hata mimi angalau kasai naenda. Sikiliza, neno ndoa lichukulie kama lilivyo ndoa na mapana yake. Kwenye kama wanao wamefunga ndoa, we mwalimu wa ndoa yao. Sasa wewe ukiona hali kama hiyo, unakuwa na maamuzi ya haraka ya namna hiyo bila hata kuona mbali. Mimi siwezi kukubaliana na wewe.
Tatizo langu we mume wangu, unaona mimi nikienda kwa mtoto nitafaidi. Sasa nenda wewe ukafaidi. Nenda.
Sikiliza mama, wewe ndio mke wangu ambaye sina mipango ya ndoa nyingine tena, lakini nimeagizwa na Mungu kwamba niishi na mwanamke kwa akili, nisiishi na mwanamke kwa jeuri. Ndio maana nakuelimisha. Alafu kumbuka, umeagizwa mwanamke umheshimu mume na mume umpende mke. Alikuwa na makusudi, kwa nini hajasema mpendane?
Ongea mdomo mali yako.
Eh? Wewe unatakiwa niheshimu, mimi nikupende. Sasa hivi vitu vitafakari. Ninapoongea kitu usitake kushindana kama CCM na Chadema. Usipende kushindana kama Simba na Yanga. Ndio maana mnaambiwa mwanaume ni kichwa cha nyumba, lakini mnashindana na Mungu, mnaenda bijini.
Mimi sitaki nikuamrishe na kuelimisha.
Ongea mdomo mali yako.
Uwe mstaarabu. Sawa? Waache wapate raha zao, waone ndoa silivyo, wapate na machungu kidogo, baadaye unaenda ngoja niwatembelee wanangu siku mbili tatu. Ah, wapi na wapi sijaipata kuona. Kwa usembe gani niseme nenda?
Sasa sipiki sasa.
Akili zako siko half time au?
Sipiki.
Nasema na ingili yako yanatokea huku. Kweli uvumilivu. Ukiona wasee wameishi mpaka useni na wake zao, sio wameishi kwa raha. Wameruka vihunzi vingi, matatizo, milima na mabonde, inabidi kuvumiliana kweli. Vingine unaweza ukaoa wanawake ukajasa mkoa mzima, naona cha huyu na cha huyu, nafikiri huyu ndio nafuu hivi, na sitakubali, nasimamia hapo, nasimamia hapo, nakuwa na msimamo kama Nyerere. Kikataa kitu kakataa, kaona mbali. Ha, sisi na haki sawa, haki sawa. Andamana nenda mpaka mbinguni kama kweli haki sawa. Kama haki sawa na mwaka unaokuja naenda kliniki mimi. Na wewe akija jambazi unatoka. Si haki sawa?
Mapenzi ni kuaminiana, nami mpenzi nimekuamini. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu.
Baba ya dhati yamenishukia, yamenifikira nyami.
Ya zawadi yamenishukia nikiniaje mauti.
We Matumaini, we bora wapiga kelele sasa kabla hatujafika kwenye show wetu.
Unasema napiga kelele? Hapa hakuna cha kupiga kelele hapa. Kwanza naomba niulize swali moja. Hivi si umesema tunaenda kwa pabu, klabu.
Kilabu tunaingia kilabu leo.
Tunaenda klabu.
Kilabu
Sasa klabu si ndio sehemu za starehe? Eti.
vibaya sana. Si ndio kilabu kuna starehe.
Sasa kama tunaenda klabu, si ndio kwenye mziki?
Yaani mziki mbalimbali pale, yuko Jina Mecha, yupo Chege, yupo Mheshimiwa Temba.
Sasa sawa, wote hao wapo. Sasa mbona tunakatisha, tunaenda vibaya vibaya tu, tunakatisha tu na miguu, tunakatisha tu na mitaa. Si tungepanda hata taksi?
Ah, we.
Wote wanaoendaga kwenye klabu tunaonaga wanapanda taksi.
Ah, unapata taxi kwenye klabu. Haya, utakunywa, ungefika mule utakunywa taxi. Eh? Utakunywa taxi. Wewe.
Sasa mi nimechoka, mi miguu imevimba kwe.
Ah.
Tunakatiza tu mitaa hapa, mi nimechoka.
Wewe si nimekuambia kusema pale atakuwepo Jina Mecha, atakuwepo Chege na Temba. Sasa nimekuambia watakuwepo pamoja na Keyara na Doro.
Umesema hapo, umesema atakuwepo na Juma Nature.
Eh.
Gonga gwe.
Sawa.
Nampendaga yule kaka.
Ah.
Nyimbo yake ile akipiga ile, wagambo wanaruka na kukanyagana, wote wanasimama, wanaruka kinyama.
Ha. Ha. Ha.
Wagambo wanaruka na kukanyagana.
Ha.
Ha?
We.
Anacheka.
Wewe.
Aise.
Ah.
Yaani mimi nikimwona Juma Nature hivi, lazima mimi nitaondoka naye. Unadhani nitarudi na wewe leo?
Ha. Ondoka na Jina Mecha.
Hata wewe unadhani mimi nitakaa na wewe unanitembeza tu kwa miguu hapa. Alafu yule kaka atakuwa na miera Juma Nature eti.
Sijuane nakwambia.
Samahani. Hata wewe unadhani unikutanishe face to face na Juma Nature, unadhani mimi niache kuondoka na Juma Nature?
Sijuane. Ah. Ah, baki naye, baki naye.
Sasa unaenda wapi huko?
Ah, baki. Wewe nenda kilabu mimi sielewi kwenye naenda.
Wewe unadhani Unanibabaisha mimi mwenyewe unibabaishi wala nini?
Itayumba ndoa yetu nakwambia, itayumba ndoa yetu.
Sasa huku naenda wapi?
Napotea.
Ha?
Sio umenichukiza, umeniudhi mimi tayari.
Uwe. Ha?
Tena kuna dalili ya kuachana.
Eh?
Tunaachana kama sikosei.
Mimi mwenyewe sijali wala nini. Mwenyewe nimechoka. Unanikatisha tu mitaa, unanikatisha mitaa.
Nenda peke yako kilabu sasa, nenda kilabu peke yako.
Mimi mwenyewe naondoka kwani nadhani mimi najali.
Ha! We!
Eh?
Usiondoke na Juma Nature.
Utajijeije?
Atakufungia halisi rekodi.
Utajijeije?
We! Napotea. Majirani napotea. Majirani napotea jamani.
Mpenzi wangu, naomba nikueleze pendo langu lililo moyoni, moyoni mwangu. Mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu ndiye shahidi wa pendo moyoni mwangu. Mapenzi ni kuvumiliana, nami mpenzi nimekuvumilia. Mapenzi ni kuaminiana, nami mpenzi nimekuamini. Mapenzi ni kuheshimiana, nami mpenzi nimekuheshimu. Kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote, tupeane penzi bila choyo chochote na bila hiana kwetu sote. Elewa, penzi ni chombo kinachotuunganisha, ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu miwili ilo thabiti.
Matumaini.
Wewe, acha kunisumbua ujue.
Ah, Matumaini, Matumaini nisubiri basi.
Usinisumbue ujue.
Ah, Matumaini nisubiri.
Unataka nikuitie mwizi.
Matumaini. Nisikilize basi.
Hivyo mwanaume unataka nini lakini?
Wewe si unajua mimi nakutaka.
Unanitaka ina maana wewe hujui kama mimi nina ndoa?
Ndoa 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 kitu gani? Achana na yule bwana macho kama indicator yule.
Ha! Mume wangu macho kama indicator. Kwa taarifa yako ndio niliyempenda.
Yule chizi kabisa yule afai yule wa nini sasa?
Chizi mume wangu. Chizi.
Chizi yule hamna kitu kabisa, achana naye.
Hata kama nimempenda ni chizi, ndio maana nikafunga naye ndoa, nimempenda chizi hivyo hivyo ndio chizi wangu.
Achana nao, tufuate sisi mashobalo.
Wewe unataka nikupende wewe?
Eh.
Nikupende wewe muuni muuni tu eti wanajiita.
Matumaini.
Wanajiita marastafari. Wewe usinishike mimi wewe.
Sasa mimi wangu kwa wapi? Ah, nisikilize basi.
Usinishike mimi. Nitakufumua, hujanijua.
Hamna.
Ah, hajanijua. Mimi nimeshacheza Shaolin Temple kwa taarifa yako.
Subiri basi, subiri. Subiri.
Usinishike.
Matumaini. Matumaini.
Usinishike. Nitakuitia mwizi. Tena ukiendelea kunifatafata mimi nitasema ananibaa. Nitakuitia watu nanibaa kwa taarifa yako. Usinifuatilie fuatilie tena.
Matumaini.
Nitasema wewe usinishike. Nitakufumua. Hujanijua kwa taarifa yako nimesomea Shaolin Temple. Ah, endelea kunifuata.
Matumaini. Matumaini.
Usinishike mimi. Nitakupa za chembe. Ha.
Elewa, penzi ni chombo kinachotuunganisha, ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu miwili ilo thabiti.
Leo kula unakula peke yako, mimi leo si. Naenda kula jikoni.
Au kwa nini?
Nimeshiba, naenda kula jikoni. Kwani lazima nile na wewe?
Au na mimi?
Sinaenda kula jikoni mimi sili na siwezi nikala na wewe hapa. Hapo hapa nina hasira. Hasira zimenikabakaba kumilo. Yaani unanichungulia mimi. Utadhani kama unijui unanichungulia tena kwa mara ya pili unanichungulia.
Ah, kama nani ndio nisikuchungulie mimi. Wewe.
Mwanaume kweli wewe, sijui ndoa yetu itafika wapi. Tunaanza kuchungulia na kwenye kuoga.
Eh.
Ah. Bora tu ni.
Ha. We.
Unasema?
Mwanzo mkali.
Mbona chumvi kawaida tu?
Eh?
Mbona chumvi ipo kawaida?
Ha, unajibu wewe, unajibu, unajibu.
Ha?
Ya, unajibu.
Eh?
Wewe unajibu mimi.
Ngwe!
Ha? Unajibu, unajibu.
Wayo!
Ah, unajibu. Ah, unajibu.
Wakipanga! Mwe wakisu wayo!
Ha. We. We si ulale eti. Ha? Haya. Wewe. So, endelea, wewe si wewe endelea. Haunifahamu tatizo langu, haunielewi. Wewe subiri. Ha. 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 We. We. We si ulale eti. Ha. We si ulale, mbona hivi wewe eti? Wewe. Nianze tena mimi kuoa kifupi fupi kisumbufu. Nina akili kweli mimi, nina akili mimi kweli. Nilianza kuoa kama hichi kweli hiki. Wewe si ulale wewe. Wewe. Hivi kisago nilichokupa ya kutosha eti? Ha? Haujatosheka kisago eti? Aendelea nakwambia. Alafu mimi usipolala hapa wewe hadi asubuhi ndaamkia kwa mchungaji. Hey, ndaamkia kwa mchungaji kusema yule amesha haribu kiapo chetu. Wewe ingia humu ndani, huu muda tuone sanga kwanza. Ha. Huu ni muda wa kwanza wa kuchangia shuka, njoo humu ndani. Nalala peke yangu mimi kweli mimi. Jifikirie fikirie uje ulale na kuomba sana. Ha. Saa 8, saa 8. Ha. Ni saa 8 pale. Hasa si ndio muda wa kuchangia shuka una wewe eti. Huu ndio muda wa kuchangia shuka. Unipe mvuke bwana, nipate mvuke. Mwanamke kama nimesingiziwa kimwanamke hiki, mbona kama nimesingiziwa eti. Hiyo hapo nimekuchakaza kwa jeuri yako. Tena ungeendelea tena. Eh. Kaoya kasipate kazi. Tajari kaoya kasipate kazi kweli. Hivi vile hata mkosi ni wao nyumbani.